Tatu. Afu nitakuwa naamka saa 11 mpaka saa 12 ndo nijiandae kwenda kazini. Ikifika ile tarehe, unabadilisha, nitaanza wiki ijayo. Sio wewe, kuna vazi linakuamulia.
Preach, Daddy.
Kuanzia sasa mimi nitakuwa mwaminifu na Mungu, fungo la 10 sitogusa. Nitaanza kujitahidi hata na mimi kutoa sadaka nibadilike. Ikifika ule muda wa sadaka na fungo la 10 hautoi kama inavyotakiwa, sio wewe, kuna vazi linakufanya uamue ufanye nini. Kila nachotaka kukifanya sikifanyi kwa sababu ya ile sheria iliyomo ndani yangu. Nafanya kile sheria inachotaka. Sikia mtoto wa Mungu, sio kila mtu unamuona anafanya ubaya, ujinga, kwamba alitamani kufanya huo ujinga. Kuna wengine wanafanya hawakuzamiria. Kuna nguvu ndani yao inawasukuma, inawachochea kufanya yale wanayoyafanya.
Yeah.
Lazima tusafiri katika ulimwengu wa roho, tukuvue lile vazi linalokuchochea kufanya yale usiyoyataka kuyafanya.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya. Na huyu Mungu wa mbinguni aliye hai atapita juu yako leo.
Amen.
Kuna watu wanataka kuwa waaminifu mbele ya Mungu.
Amen.
Kuna watu wanataka kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Yes. Yes.
Kuna watu wanataka waende kama Bwana atakavyo, lakini hawafanyi.
Yeah.
Kwa nini hawafanyi?
Yeah.
Kuna mtu mwingine anawachochea ndani yao, hapana fanya hili, hapana fanya hilo. Kuna watu wanajua kabisa hata kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu ni dhambi, lakini hawawezi kuacha. Sio wao, sio wewe.
Yes.
Nataka niseme na mtu mmoja leo, usijihukumu.
Amen.
Kuna sheria ilikuwa ndani yako, kuna vazi wamekuvika. Leo tutalivua, utampendeza Mungu katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu hakukuleta hapa duniani ili uje kuwa kituko cha taifa.
Preach, Daddy.
Mungu hakukuleta hapa duniani ili kuwa aibu ya familia yako. Mungu hakukuleta Hosana ili uwe aibu ya Hosana.
Amen.
Hapana, kuna vazi ulivikwa, ili vazi linakufanya kila siku uwe mtu wa aibu. Leo kama Bwana aishivyo, hilo vazi litavuliwa, hilo vazi litavuliwa.
Yes. Amen. Amen.
Sikia nikwambie, kuna vazi nyingine linatoka kwa maamuzi, na sio kila tatizo linaisha kwa maombi.
Yes. Yeah.
Kuna tatizo linaondoka kwa kuongea.
Ndio.
Nichukue mfano mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anachukua hii simu ya mzee anamuibia. Sawa. Alafu mzee ameona huyu jamaa amemuibia simu. Alafu mzee anabaki huko ananungunika. Simu yangu imeibiwa jamani, nani fulani ndo ameniibia. Mzee anaingia kwenye maombi. Mungu ninaomba fulani arudishe simu yangu. Hapana. Hilo ni tatizo tayari. Mfuate mwambie ulichukua simu yangu.
Yes.
Naomba
Nirudishie
urudishe simu Na biashara inaisha, manunguniko ataisha kwa nani?
yangu kwa kila mtu.
Lakini akibaki tu anaomba, Baba kutana na ule jamaa amechukua. Wewe. Mungu amesema amewapa akili muitumie.
Amen.
Na kanisani pia tukitaka kila matatizo tuyamalize kwenye maombi, tutafeli.
Kabisa.
Tutafeli.
Ni kweli Baba.
Kuna matatizo mengine ya kumaliza kwa kuongea na kwa kuchukua maamuzi.
Amen. Amen.
Makanisa yaliyoenda tu kiroho bila kutumia maamuzi hayakufika mbali.
Preach, Daddy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye maisha yako sio kila tatizo litaisha kupitia maombi tu.
Kweli Baba.
Kuna tatizo litaisha kukaa wewe mwenyewe na kujitathmini.
Amen.
Kusema toka nimeanza kuishi mbona maisha yangu yabadilike? Kuna nini? Unajua Mungu amekuteua ili wewe kuwa nabii wa mataifa.
Yeah.
Nikisema nabii wa mataifa sio kwamba utatabiri. Mungu amekuteua wewe kuwa faraja ya mataifa. Sasa ili uwe hiyo faraja ya mataifa lazima utumie knowledge, ufahamu.
Yeah. Amen. Amen.
Ufahamu. Watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa.
Yes, Lord.
Wewe unaomba, unaomba, unaingia kwenye mifungo, mifungo 3 kavu cha, 6 kavu cha, masaa 12 umeingia wiki, hali kaa, sema Mungu, kuna mahali nimevikwa vazi.
Yes.
Hata nikiomba pale majibu anapotaka kutokea, lile vazi inaniweka bado kwenye wigo.
Yes. Amen.
Bwana, naingia sasa maombi ya kujitenganisha na ili vazi.
Amen. Amen.
Elisha alimwambia Eliya, ninaomba roho yako maradufu. Wakati Eliya ananyakuliwa, Elisha alichukua vazi alilokuwa amelivaa, akalilarua, akapokea vazi la Eliya.
Come on, Daddy.
Ina maana Eliya angeanza kuomba, Mungu naomba uniondolee ili vazi. Alichukua ni maamuzi, akalilarua vazi alilolivaa.
Yes. Amen.
Kuna vazi ambalo umelivaa linakusumbua.
Yes. Amen.
Leo lazima uchukue maamuzi ya kulilarua.
Amen. Amen.
Utakapolilarua utapokea vazi jingine.
Yes. Amen.
Kuna nguvu hutaipokea bila kuachia hiyo nguvu nyingine inaokutesa.
Ni kweli Baba.
Sikia, Bwana atakubariki wewe, lakini ni kama utaelewa hiki ninachokifundisha.
Amen. Come on, Daddy.
Unajua wakati mwingine makanisani tunataka watu watufurahishe lakini wasituambie uko. Unajua neno la Mungu linapokuja kwa ukweli ndani yako linabadilisha maisha yako, unakuwa Mungu mtu mwingine, unabadilisha.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu, kuna wakati watu wanamchanganyaga Roho Mtakatifu.
Preach.
Biblia inasema yule Roho atakaposhuka juu yenu, atakapokuja atawafundisha, atawakumbusha, atawaongoza.
Yes. Yeah.
Ina maana atatangulia mbele, akikutana na tatizo atakuelekeza ili uweze fika kule unakoenda. Sasa kwa nini wewe hufiki kule unakoenda?
Yeah.
Kuna vazi linakufanya pia wewe ubishane na Roho Mtakatifu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen. Amen.
Anatokwa na damu, hali yake inazidi kuwa mbaya. Akasikia habari za Yesu, lakini akaazimia moyoni mwake, akazungumza moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi la Yesu nitapona. Wakati mwingine kuvua hilo vazi lililoshikilia maisha yako haliondoki kwa sababu tunaongea, linaondoka kutumia imani, mamlaka, power of faith.
Amen.
Nguvu ya imani ihusike katika maamuzi. Akasema, na nikigusa tu msiba wangu utakauka, msiba wangu utakwisha. Ina maana kuondoka kwenda alikuwa kwenye matokeo ya kile alichokiazimia moyoni mwake. Kuna mtu anaweza kaamua akasema leo, Baba, kama uishivyo leo, ili vazi linalonifanya niendelee kuishi haya maisha, naanza kulivua leo. Unatumia power of faith, unaanza kulivua. Unasema popote ili vazi lilikoniharibia nalivua, nataka nipokee vazi jingine. Na vazi naenda kulipokea ni vazi la kunifanya nipenye mahali ambako sijapenya siku nyingi.
Amen. Yes.
Hasa unavua, na utakapovua utapokea vazi nyingine.
Amen.
Bila kutumia mamlaka ya imani, utazidi kuitwa mwombaji mwenye kilio.
Yeah. Yeah.
Utazidi kuitwa mwombaji asiyekuwa na matokeo.
Yeah.
Leo acha wingu letu likabadilike, tuanze upya, maana tunakuelekea sio kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Lazima ndani yetu pawe nguvu ya imani, pawe uamsho wa imani.
Yes. Amen. Amen.
Kuna mambo mengi yalipita kwenye maisha yetu yakatufanya tuwe watu wa kawaida.
Yes. Yes.
Leo acha nguvu ya Jehova ipite.
Amen.
Ikipita utasimamisha huo msiba uliopo kwenye maisha yako.
Amen. Power.
Maya bashakatala prasaka. Mungu analionea kanisa huruma,
Yes.
akaachia mwanae wa pekee, ili hata yule anayetokwa na damu atakapokutana na mwanae wa pekee, kama ataligusa vazi, msiba wake utakoma.
Amen. Yes. Amen.
Na leo bado kuna vazi litaguswa leo ambalo litazuia hilo vazi linalokutesa.
Amen. Yes. Yes.
Msiba utakauka.
Preach, Daddy.
Una msiba kwenye biashara, una msiba kwenye ndoa, una msiba kwenye biashara, una msiba kwenye kampuni, una msiba kwenye maeneo yako.
Yes. Come on. Come on. Come on. Come on.
Leo huo msiba utakauka, utasimama.
Yes. Amen.
Oh, mbele yako hauoni mwanga.
Yes.
Leo nasema nuru itatokea.
Amen.
Biblia inasema ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja.
Power.
Giza lilitukumba siku nyingi.
Yes.
Jehova Kristo alipokuja nuru ikatokea tayari. Ni sisi sasa kuanza kumfuata Kristo, maana nuru imetujia, na yule atakayeendea hiyo nuru atakaa katika nuru, na hiyo nuru ina uwezo wa kuzuia kila aina ya vazi iliyokaa katika maisha yako.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Kuna popote unaona giza, kuna sehemu unaona ni uharibifu.
Yes. Yes.
Oh, kuna nuru imetujia ambayo ni nuru ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nataka niseme hivi, ondoka uangaze, nuru imekuja.
Yes. Amen. Imekuja. Power.
Nuru ni Yesu. Nuru sio watu.
Amen.
Nuru sio easy light.
Yes.
Nuru ni Yesu, sio wanadamu, sio waganga wa kienyeji, sio uchawi.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Nuru ni Yesu Kristo.
Power.
Aliwekwa pale Golgotha, pazia likapasuka, makaburi yakatetemeka, miili ya watakatifu ikainuka, wale walio gizani, wale waliopotea, hata waliokufa walifufuka.
Amen. Power. Yes. Ndio. Power. Yes. Power. Amen.
Leo utafufuka, leo utapata ufufuo.
Ndio. Amen. Power. Amen.
Na tabiri katika mamlaka nikisema, pokea neema yako.
Ndio. Napokea. Amen.
Imetosha. Nasema imetosha.
Amen.
Nasema imetosha.
Amen.
Ayubu anaambiwa, umeona mlango wa mauti? Alikuwa amevikwa vazi la mauti. Hilo vazi lilianza uwa biashara, lilianza uwa watoto, lilianza uwa wafanyakazi, liliharibu uchumi wake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ayubu anaambiwa, hilo vazi umeliona? Hilo vazi la mauti umeliona? Ayubu akasema, Baba, nimeliona. Sasa itakuwaje? Sikia, hata kama vazi la mauti lilikaa, inawezekana likasimama kupitia nasema inawezekana likasimama.
Yes. Amen. Power. Ndio.
Umeliona lango sasa la kuzimu? Sikia, kuna wakati umevikwa vazi.
Amen.
Ili vazi linapitisha mashambulizi, na ili vazi linaitwa nuru, linaitwa nira. Kuna watu walitangulia mbele yako wakafanya mikataba na madhabahu.
Yes. Ndio.
Nyinyi mnakuja kuzaliwa, mko mnapita kwenye shida.
Yes. Ndio.
Kwa sababu gani?
Yes.
Biblia inasema mpaka kizazi cha nne kitazaliwa na udhaifu wa baba. Haleluya. Kwa hiyo wewe ushazaliwa na ile nira ya babu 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 huko, ashagafanya mikataba, ukazaliwa na hilo vazi.
Amen. Yes.
Hilo vazi linafungua milango ya mateso, milango ya dhambi, milango ya uharibifu imefunguka.
Yes. Yeah. Yes. Ndio.
Hatimaye uko hapa leo, inawezekana hilo vazi leo tukalilarua,
Power. Yes. Amen. Power.
tukalarua.
Ndio.
Biblia inasema Sauli akaligusa vazi la Samueli akalilarua. Samueli akamwambia, kwa sababu umeligusa vazi la nabii wa Bwana na ukalilarua, ufalme wako utapewa ndugu yako, utapewa jirani yako.
Yes. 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 Power. Amen.
Kuna vazi jingine likiguswa watu watapigwa,
Ndio. Amen. Power.
kwa sababu umeligusa vazi la nabii wa Bwana na ukalilarua, ufalme wako utapewa jirani yako.
Ndio. Yes. Ndio. Power.
Kuna watu baada ya kupewa haya mavazi, mapepo yakigusa, familia wakigusa, wataharibiwa kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Power. Amen.
Biblia inasema katika Isaya 6 kwamba na mwaka ule Uzia alipokufa nalimwona Bwana, nikamwona amekaa katika kiti cha enzi, lakini pindo la vazi lilikuwa limeijaza kanisa, ili wale wenye shida wakija waweze kugusa lile vazi.
Yes. Lilikuwa limejaa hekaluni. Amen. Ha.
Ndio maana yule mwanamke wakati alitaka kusimamisha msiba, alipenyeza, alipita nyuma, akaenda akashuka, akaligusa pindo la vazi.
Ha. Ha. Yes. Ndio. Ah, power.
Wewe, huwezi kuligusa vazi. Sikia, huwezi kuligusa pindo la vazi ukiwa bado na mabawa.
Ah.
Huwezi kuligusa vazi ukiwa bado na mapembe.
Yes. Come on.
Kuna kondoo wa mapembe na kuna kondoo asiokuwa na mapembe.
Ndio. Ah.
Lazima pembe likatwe ili uguse pindo la vazi.
Power. Yes.
Power.
Unajua kugusa pindo la vazi ni kushuka.
Yes. Ndio. Power.
Kushuka maana yake ni kunyenyekea.
Yeah.
Kwenye maisha yako unyenyekevu ukipotea, jua kwamba hutaweza kugusa pindo.
Yes. Yeah.
Lazima ukubali kushuka.
Power.
Lazima ukubali kunyenyekea ili uweze kugusa vazi.
Ndio. Yes.
Na utakapogusa vazi, pindo la vazi, msiba utakwisha, msiba utaondoka, aibu itaondoka.
Ndio. Yes. Power. Amen. Amen.
Natabiri juu ya mtu mmoja hapa, msiba utakwisha.
Power. Amen. Amen.
Sasa anasema na Uzia alipokufa nikamwona Bwana. Sikuishia hapo, nikaona amekaa kwenye kiti cha enzi, lakini pindo la vazi limejaza madhabahu.
Come on, prophet.
Limejaza madhabahu.
Amen.
Sasa kuna watu wanatakiwa waje kugusa nini? Pindo la vazi. Ole wako kama unakuja kanisani bado una mabawa, bado unainua mabega, bado una mapembe, hautaweza kugusa pindo la vazi. Nimeelewa, ndio maana watu wanaweza kuja hapa watatu, wote wana tatizo the same, wawili wanapata majibu, mwingine anakosa majibu.
Ndio. Yeah.
Haujanyenyekea.
Yes. Come on.
Pindo la vazi, anayegusa pindo la vazi anakubali kushuka.
Ndio. Amen.
Huwezi kugusa pindo la vazi ukiwa umesimama.
Come on, prophet.
Utagusaje wewe? Wewe basi amuru, wewe simama hapo uje uguse pindo ya suruali yangu. Na umesimama. Una mkono gani? Ama mkono wa majini? Ama kimkono wa kimbwengu wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akazania moyoni mwake, nikigusa. Kwa nini hakusema tu niguse hata vazi mgongoni? Unajua kuna ingine ni unabii fact kwenye maisha yetu. Ni kwamba kuna muujiza mwingine hautatokea kama haujaungamana na unyenyekevu.
Yes. Ndio.
Unaweza ukawa na imani lakini unyenyekevu umepotea ndani yako, bado utaingia kwenye muujiza wako.
Yes. Yeah. Ni kweli.
Imani ikiangamana na unyenyekevu itakuingiza kwenye muujiza.
Amen.
Ramashatalabrasata. Sasa anagusa hilo pindo la vazi, na pindo la vazi likanyamazisha msiba, msiba ambao ulishindwa kuondoka kwa nguvu ya madaktari, kwa nguvu ya waganga wa kienyeji, ambao haukuondoka kwa nguvu ya fedha.
Yeah. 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 Yes.
Shekeli aliyokuwa nayo haikumsaidia.
Yeah.
Kuna vitu watu walishindwa kukusaidia, leo Bwana atafanya.
Yes. Amen.
Kuna vitu watu walishindwa kutenda, leo Bwana atatenda.
Yes.
Kuna vitu watu walikuona wakakutema, wakakutupa, leo madhabahu imejazwa pindo la vazi.
Amen. Yes. Yes.
Pindo la vazi.
Amen. Amen.
Sasa utagusaje hilo pindo? Utagusaje hilo pindo? Kwenye kila kitu unachokifanya. Unajua kunyenyekea sio jambo rahisi.
Yeah, ni kweli.
Unajua kuna mtu anaona kabisa hapa nahitaji kunyenyekea, atanichukuliaje huyo? Ataniona nimeishiwa, ataniona kwamba namhitaji sana.
Yeah.
Mahusiano mengi yameharibika kwa sababu hiyo, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu hiyo.
Yes. Yeah.
Unyenyekevu umepotea ndani yao.
Umekosekana. Yeah.
Nafasi ya kunyenyekea, nasema mimi nikijinyenyekeza ataona kwamba namhitaji sana.
Yeah.
Hapana, haumhitaji sana, lakini bila karama ya unyenyekevu hautaweza kunyenyekea.
Yes. Yeah.
Jifunze kunyenyekea, Bwana atakuinua.
Ndio. Amen.
Hivi unaona, baada ya kuguza kapona. Sasa nikwambie mtoto wa Mungu, angalia Yesu Kristo wakati analetwa hapa, alianza kuteswa, akapigwa. Biblia inasema mpaka vazi lake linalaruliwa. Kwa nini vazi lake lilaruliwe? Kwa sababu kuna watu ambao wamevaa mavazi hayajafaa. Vazi inalaruliwa ili watu wengine waende wakavikwe. Angalia anapopandishwa pale msalabani, kitu cha kwanza alichokifanya alitoa damu. Ni kwamba ndani ya damu kuna uhai.
Yes.
Ni kwamba kuna watu wamepoteza uhai wa kiroho, kuna watu wamepoteza uhai wa afya.
Yes. Yes. Yes.
Ile damu inapokuwa inatoka pale inakuja kukava ile mauti iliyokuwa imekugusa. Ndio maana damu ya Yesu ina nguvu.
Amen. Yes.
Sikia, damu ya Yesu ikipita juu yako, magonjwa Kansa, ukimwi, yani vinafutika hapo hapo.
Yeah. Yes.
Nina ushahidi mmoja, wakati Yesu yuko pale Golgotha, analetwa jamani kipofu tena na anamtesa. Sikia, kuna nguvu ndani ya damu.
Amen.
Ni kwamba lile jicho kuwa kipofu ni kwamba jicho, unajua kuna uhai, kuna nafsi ya jicho, madaktari wanajua. Kuna nafsi ya kidole. Umesikia? Ndio maana sona hiki ni kidole kinaweza kikakatwa. Sasa hivi tukaleta panga cha kikiruka hapa kitacheza cheza kwanza. Sababu gani? Nafsi ya kidole bado haijaondoka.
Yeah.
Imeshtukizwa, inazamia ipate muda wa kufanya nini? Ko nafsi ya jicho ilikuwa imeondoka. Sasa Yesu yuko pale Golgotha, sababu kwenye damu yake kuna uzima, kwenye damu yake kuna uhai.
Ndio.
Haijalishi unamtesa, damu ikikugusa utapona tu.
Amen.
Haijalishi umemsulubisha, damu ikikugusa uhai utaingia tu.
Amen.
Wanachoma mkuki, toni ya damu inatoka pale msalabani inaanguka kwenye jicho. Ni kwamba jicho limekufa.
Oh. Yeah.
Sasa uzima unagusa nini?
Jicho.
Na uzima ulipogusa jicho ni kwamba jicho likafufuka, likaanza kuona, mpaka ushuhuda unatoka.
Yeah. Yes. Yes.
Nimeona, huyu ni mwana wa Mungu. Leo natabiri nikisema kuna damu ilitoka pale Golgotha, leo nainyunyiza katika maisha yako.
Amen. Amen.
Popote paliko msiba, msiba wako ukakwishe, aibu yako ikakwishe.
Yes. Amen. Amen.
Na leo nasema kila vazi ulilolivaa liondoke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Vazi la mateso, vazi la kudharauliwa, vazi la ukata tamaa.
Ndio. Yes.
Sikia, na vazi ambalo Bwana anaenda kuvika leo.
Ndio.
Watu waje, hatuna shida.
Yeah.
Unajua Sauli alipata shida. Kumbe kuna mambo mengi alifanya ufalme wa Sauli uharibike. Alijiruhusu akaenda kugusa vazi la nani? Wewe nyinyi mko mnagusa mavazi, kuna mavazi mnayagusa.
Yeah.
Kuna mavazi mnalarua sio ya kuraruliwa.
Kakua.
Mungu analiheshimu neno lake. Kuna muda tu Mungu anakuona umeligusa vazi unalilarua. Lile neno linakaa linaanza tawala kwenye maisha yako.
Yeah.
Kwa sababu huyu amefanya ABCD. Ataomba lakini hataona amani.
Amina.
Tujilinde kuongea ongea.
Amen.
Maana vazi linaficha utupu.
Yes.
Unapoanza kumchambua mtu ABCD, umemrarua mavazi.
Amen.
Kuna mtu unaweza ukamrarua vazi, umeanzisha shida kwenye maisha yako.
Shida kwenye maisha. Amina.
Sikia nikwambie, kuna mtu haijalishi ni mtumishi si mtumishi. Kuna watu wana neema.
Yeah.
Kila watu walizaliwa tofauti. Kuna mtu ukimuongelea umeweka laana kwenye maisha yako.
Yeah, kweli.
Sio kwamba muone tu ni mtumishi. Kunaweza ukamwona mtu ni wa kawaida, lakini ukimwongelea imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi na ushuhuda, mtoto alikuwa anatoka shuleni. Sasa mtoto akaanguka chini, akafanya nini? Akapoteza ufahamu. Watu wanajaa, wanajaa. Akatokea mlevi mmoja hivi. Aishalewa zake mchana kabisa saa 9. Mlevi amelewa, yuko ovyo kabisa. Watu wanalia, mamake mtoto anatafutwa hapatikani. Nini nini? Mlevi anapita. Kuna shida gani hapo? Shida gani hapo? Shida gani hapo? We mlevi toka. Tatizo lenu naweza kulimaliza sasa hivi. Sasa hivi. Wewe kawasukuma kawasukuma, kaingia kwenye mtoto. Akasema wewe nakuamsha kwa jina la Yesu Kristo. Katoto kakaamka. Sasa watu wakaanza huyu ni mchawi, huyu ni nani? Kufuatilia historia yake, kufuatilia, alikuwa ni bonge la mtumishi mwenye upako. Aishaga fanya nini? Shaga achana mambo ya Mungu. Kuna mtu mmoja alimkera akamfanyia unyama, akasema na kuanzia leo sitohubiri. Lakini kwamba bado ile nguvu. Kuna mtu yuko hapa anaweza akakushika tu mkono akakwambia kuanzia leo ubarikiwe. Sio mtumishi, sio kwamba anahubiri, maisha yako yakabadilika.
Amen.
Kuna watu wamezaliwa kwenye midomo yao wana power.
Yes.
Kuna watu wamezaliwa kwenye ulimi wao kuna upako.
Ndio.
Na sasa huyu mtu lazima ajitambue. Ndio maana usitamani siku ianze na kumaliza hakuna hata mtu amekwambia barikiwa.
Yeah.
Wewe unatakaga tu siku ianze watu uko naambia wengine barikiwa. Barikiwa. Kuna watu makanisani ni mabondia, kanisani, majumbani, njiani, sehemu yote we ni bondia. Yaani tamani hata siku moja isipite bila kuambiwa barikiwa.
Amen.
Wetu siku inaanzaga ni kuambia wengine ubarikiwe. Ubarikiwe. Wewe unatoaga lakini haupokei.
Yeah.
Katika ulimwengu wa roho hata kama unapewa wewe unatoa.
Amen.
Wewe utajiona kwamba jamani napewa. Wewe ndio unatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka niseme nini? Imetosha muda uliovaa hayo mavazi.
Amen.
Nimesema kuna vazi ambalo linaruhusu uishi kama unavyoishi. Tunafika wakati wa kunyamazisha hiyo hali, tunafika wakati wa kukataa hiyo hali, na niko na kuombea kwa Mungu nikisema atakayeinuka awe mchawi, awe nani, awe shangazi, awe mtu wa aina gani, atakapogusa Bwana.